Mimi nakutajia hapa ndio Lupaso, ndio kwa Mkapa.
Ehe.
Kila anayekuja lazima afe. Alafu tunawaambia Yanga, Simba ndio mfalme. Yanga hawezi kwenda kwa baba, lazima apite kwa Simba. Simba tayari mimi nishavuja jasho nyingi sana, nishaingiza timu ngapi? 4. Sasa wao Yanga wanavyosema eti wanaenda wenyewe kwa jasho lao. Kafu hakuna nafasi 5. Nafasi ni ngapi? 4. Simba washaingiza tayari.
Lakini wao wakishinda, wakichukua ubingwa wanakuwa wameenda kihalali kwa tiketi yao.
Uende kihalali vipi sasa? Anakujua nani Kafu? Wewe anakujua nani Kafu? Mimi ndo ananijua Kafu mpaka sasa hivi Tanzania, Google hapo. Tanzania tayari Simba keshaingiza timu ngapi? 4. Sasa wewe mwangalia Yanga alivyo. Hawamnazo watu wa Yanga, unajua hamnazo. Mwanamke mjamzito eti ananunua nepi, wana akili timamu hao? Eti bado wana mechi karibuni 11, mimi na mechi 12 mimi Simba, lakini atakeza nini? Ubingwa.
Sasa mechi 10, pointi 10 nyingi sana.
Kacheza nani na nani? Bado na Mongo, bado mimi Simba, mwanaume mimi sijakutana naye bado. Yule mimi namlalia.
Mwanzo mlisema atakutana na Azam atafungwa, atakutana na Polisi atafungwa, mwisho siku kashinda zote.
Nani kasema hivyo? Sisi Simba tujasema hivyo. Sisi Simba tujasema hivyo. Sisi kila mtu acheze mechi zake na ubingwa safari hii mimi Simba wa kwangu. Mimi na mechi 12.
Mechi iliyopita mmetoa sare na Polisi.
Mechi gani? Sasa na yeye katoa si na, hiyo sio hoja. Hiyo hoja. Hao wenyewe waliokuja hapa wametoa sare kwao. Sembusemie. Hao wenyewe unawasifu Yanga wanawasifu hawa wametoa sare kule kwao. Sembusemie hapa polisi. Mimi nina wachezaji mfano kama mchezaji wangu mimi mwenyewe aliyovunja kibubu nikamtunua mwenyewe. Wewe unamjua nani?
Yupi huyo?
Inonga Baka baba. Mimi kwangu mwenyewe mvunja kibubu.
Baba, mimi nimalizie hivi. Hii sifuti baba.
Baba,
Hii wiki nzima ikiisha, sherehe iishe kwanza, goli hizi nne takazowapiga leo. Ikiisha wiki nzima ndio nafuta hapa. Kwa hiyo wewe nakuomba tena next time ukija utanikuta na hii bado sijaifuta, ipo baba.
hii ndio Simba. Ukisikia Simba ndio hii. Mimi kuna wachezaji kabisa, wachezaji wetu unawajua wote wako hapo ndani. Hawa, hii ndio Simba yetu sasa sisi.
Sasa hivi mnatamani mngekuwa na Mayele. Mnamtamani sana.
Mapele mke wa mtu. Mayele mke wa mtu, maskini ya Mungu. Yaani Yanga hamnazo. Eti mtu uliona wapi mtu akatolewa eti mbuzi, ng'ombe, zawadi? Sisi tunavyojua kwa mila zetu za kistaarabu na Tanzania, mtu akitolewa vile ni mahali. Na ulimuona Masai alipokuja pale. Masai kaja pale, kaja na mke wake akamuonyesha, bwana marehemu mke wangu mke mwenzako huyo hapo. Nani Mayele. Alafu cha kushangaza zaidi, wewe unaenda Muhimbili una mgonjwa, utaweza kwenda Muhimbili una mgonjwa? Lakini Yanga wameenda Muhimbili kutoa damu, waulize mgonjwa nani? Tukawauliza sisi, oh Mayele. Nini tatizo? Mjamzito. Kapewa na nani? Na Masai. Wewe unaenda Muhimbili una mgonjwa? Anaenda Muhimbili ana mgonjwa.
VAR inatumika leo.
Tena tunashukuru Mungu, sio tumike leo tu tarehe 30 hapo. Umeona juzi hapo. Na juzi hapa Yanga FA.
Wapi? Ehe.
Kama ingekuwa viara tayari Yanga keshatolewa kwa sababu ni watu wa kubebwa.
Kisha alipata penalty kihalali.
Hakuna penalty ya halali pale. Ni marefa yetu, ndio maana marefa hawaendi mbali. Marefa wa Tanzania hawaendi mbali. Ile pale Geita wamemtoa kamasi Yanga. Na ndio mtindo wao Yanga. Yanga hawana timu bwana. Eti Mapele, Mapele, Mapele nani? Wenzao wote wanaitwa timu ya taifa. Yeye kapewa zizi la ng'ombe kuchunga pale. Ushasikia Mapele, Mapele akaitwa timu ya taifa? Sasa kumbe kakapewa zizi la ng'ombe maskini ya Mungu pale.
Bwana kushukuru sana.
Nashukuru na mimi pia.
Asante.
Haya.
Mzee wangu shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Asmani Rajab Tobo.
Mzee, wazee wa Simba sio mchezo ninyi.
Mimi toka nipo Sunderland na jengo lile tumejenga sisi.
Mpaka leo ninyi?
Mpaka leo bado naipenda Simba Sports Club.
Na naona umekuja kuisupport.
Kuja kuisupport Simba Sports Club ni chama langu.
Tukionaga wazee kama ninyi mmebeba vitu kidogo huwa tunaogopa. Hiki kimfuko kinamaanisha nini?
Huu mfuko kwa ajili ya futuru mwezi wa Ramadhani.
Ni mambo ya futari tu.
Futari tu.
Si mambo mengine.
Sio mambo mengine. Labda usione kama mna mizizi, mpira sio mzizi bwana. Sio tunashinda kwa uwezo.
Maana tukiona wazee kama ninyi tunasema labda mizizi mizizi.
Hamna. Simba anashinda kwa uwezo. Kwa uwezo.
Hebu tuambie leo Simba na Orlando. Orlando vipi wanachomoka leo?
Ushindi ni wetu tu. Kama kawaida kwa sababu tunajua. Ndio.
Unajua kwamba mtashinda.
Tunashinda kwa sababu mpira tunajua.
VAR inatumika leo. Inawezekana itakuwa ni mara ya kwanza kuishuhudia VAR toka miaka hiyo.
Ni mara ya kwanza hii kwa sababu na inakuja hiyo kwa sababu ya timu kubwa ambayo unajua kama mpira wake ni mzuri kama Ulaya.
Bali na rekodi hii ya Vieira, hivi kuna rekodi yoyote ambayo Simba ishawahi kuiandika labda miaka hiyo ya nyuma kimataifa?
Rekodi ya
Rekodi yoyote ile, yani ukiachana hii ya Vieira, kuna rekodi gani nyingine ambayo unaikumbuka?
Nyingi kwa Zamalek tumetoa klabu bingwa ya Afrika. Kama unavyojua miaka hiyo pengine bado hujafika Kongole.
Sawa, tukutakie kila heri.